23 kuanzia mstari wa 5 hadi wa 6. Nataka mtu anisomee hapa kwa haraka haraka. Hamjafika hapo? Haleluya. Bwana sana. Na utakuta mtu ako na nguo ya 5,000 lakini Biblia ya 300 hana. Na ingine Biblia hata makaratasi nyingine imepotea ndani ya Biblia. So akisoma Jeremia, Psalms 23, hiyo nini chapter 23 yote imefanya nini? Imetoka. Na anasema ya kwamba mimi nampenda Bwana. Hallelujah. Hey.
Inasema hivi: Umeniandalia karama mbele ya adui zangu.
Aha.
Umenipaka mafuta kichwani pangu. Kikombe changu kimejaza mpaka kimefurika. 6 inasema, kweli wema wako na fadhili zako zitakuwa pamoja nami siku zangu za maisha yangu yote. Daima nitakaa nyumbani mwako, ee Mwenyezi Mungu, milele na milele.
Amen. Sasa ni verse moja. Kuna verse mbili ya, kuna chapter mbili ya Bible. Mwingine anisomee pia. Akisoma kwa Kiswahili tu, kuna mahali nataka sasa ingie vizuri.
Nasema hivi. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kimefurika.
Kimefurika.
Hakika wema wako na fadhili zinanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Amen. Hallelujah. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, na kikombe changu kina. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ambia mwenzako be connected. Hallelujah. Sasa ni kwa Kiswahili, kwa Kizungu. Kwa Kiswahili nasemaje? Be connected. Nataka tujue watu wenye wanajua Kiswahili hapa. Be connected. Eh? Unganika. Mwambie mwenzako unganika. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Umenipaka mafuta kichwani na kikombe changu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Katika Biblia kuna mtu anaitwa Daudi. Daudi alipokuwa anachunga kondoo, hakuna mtu alimjua Daudi. Hallelujah. Daudi alipokuwa kule porini na kondoo na wanyama wengine, jina lake halikujulikana. Hallelujah. Lakini wakati mafuta ilimiminika kichwani pake, kila kitu kwa Daudi kibadilika. Hallelujah. Maisha ya Daudi yakabadilika. Jina la Daudi likajulikana. Hallelujah. Muonekano wa Daudi ukabadilika kwa sababu mafuta yalifika kichwani pake. Bwana sana. Hallelujah. Nazungumzia kuhusu anointing. Bwana sana. Mwambie mwenzako anointing. Bwana sana. Kwa Kiswahili anointing ni nini? Eh? Upako. Wangapi unaelewa upako? Upako ni nini?
Eh? Upako ni nini? Ai, wapendwa, upako ni nini? Yaani watu wako hapa lakini hawajui upako ni nini. Eh? Wakati umetiwa mafuta, haleluya. Wakati umetiwa mafuta, muonekano wako lazima ubadilike. Haleluya. Vile watu walivyokuwa wanakuona hawatakuona vile tena, kwa sababu hali yako imepatikana. Haleluya. Tangu Daudi ajiunganike na hiyo neema, vile walivyokuwa wanaona mchunga kondoo, walipotazama waliona mfalme. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hawakuona mchunga kondoo tena, lakini waliona mfalme. Hali yake ilibadilika, muonekano wake ukabadilika, hata kuongea kwake kukabadilika, hata kutembea kwake kukabadilika. Maana haleluya, amejiunganisha na upako. Haleluya, Bwana sana. Amejiunganisha na neema ya juu. Bwana sana. Hapa nataka mtu ambaye aliye ndani ya roho peke yake. Bwana sana. Haleluya. Wakati haujaunganika, hakuna mtu atakutambua. Hata ujaribu kusema mimi ni fulani, uitembee hapa ukiimba mimi ni fulani, watasema wachana na huyo mwenda wazimu. Wachana. Haleluya. Lakini wakati utaunganika na neema, utakuwa unapita mahali hata wenye kusalimia kila mtu anataka kuleta mkono. Bwana asifiwe sana. Na wangapi wanajua Bahati? Na wangapi wanajua Bahati? Bahati yule msanii mmoja, yule alianza na roho akamalizia kwa mwili.
Namjua.
Si mnamjua? Haleluya. Bahati sasa unafikiri akitembea hivi unaweza umshike tu mkono umsalimie? Eh? Nini inafanyika?
Ako
Eh? Kwa nini ako na bodyguard na ni mtu wa kawaida?
Mahali yako kumeamuka afanyiwe hivyo.
Eh?
Mahali aliingia kumeamuru afanyiwe.
Yaani alitoka katika level moja ako katika level. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wakati uko connected na neema, Bwana asifiwe sana. Wacha niwafundishe kuwa connected. Ni wangapi hapo wako connected na baba zao? Inua mkono wako juu. Kama uko connected na baba yako, inua mkono wako juu. Haleluya. Yeyote ambaye yuko connected na baba yake, haleluya, mara nyingi anasikianga moyo wake uko na nini? Amani. Hey. Yeyote yuko connected na baba yake, lazima moyo wake uko na nini? Na amani. Bwana asifiwe sana. Mambo ya mzee mara mingi si ya kuvunja moyo. Labda nizungumzie kwa wadada. Mambo ya mzee si ya kuvunja moyo. Hakuna mtu anasema amen. Si mimi nafikiria wadada ni wa baba. Nafikiria watoto wadada ni wa baba. Ni nani baba yake anamvunjanga moyo akimpigia simu? Inua mkono wako juu. Kunaye? Kunaye? Unless you are not connected to your father. You are not connected with father. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mimi niko na watoto wasichana. Nilibarikiwa na wasichana peke. Na wote Ni warembo sana kama mama yao. Bwana sana. Haleluya. So hao wakitaka kitu waendangi kwa mama yao. Waendi wapi? Wanakuja kwa baba. Bwana asifiwe sana. Jana tulikuwa tumeenda na mama yao mahali fulani. Tulikuwa tumeenda kufundisha watu kuhusu kitu kinaitwa Valentine. Unajua watu hawajui Valentine ni nini? Bwana sana. Nyinyi mnaelewa Valentine ni nini? Ni nini? Siku wapenda nao. Kwa hivyo inafunza nini katika maisha yako? Valentine inakufunza nini katika maisha yako? Upendo. Mnasherehekea upendo. Sasa hiyo upendo mnasherehekea, huwa mnapendana kwa nyumba na mnasherehekea kwa sababu watu wanasherehekea? Ha? Hauwezi enda Valentine kama ndoa yako iko na shida. Hauwezi pelekewa maua, huwezi letewa maua huko nje kama kwa nyumba yako hakuna nini. Wewe, mimi tunafanya kazi na wewe, si ndio? Nikuletee maua. Bibi yako wako wapi? Mimi nikuletee maua na bibi yako kwa nyumba. Nani anafaa kupea mwingine maua? Eh? Wa mama. Unaweza pelekea anko yako maua na kuna bibi?
Anko anafaa pelekee bibi yake maua. Apelekee bibi yake.
Upelekee anko yako, ni anko yako unampenda sana, unapelekea maua. Na anko yako na bibi. Si umeenda kuvunja ndoa yenyewe? Maanko anampelekea maua na kuna bibi yake. Nani anafaa apelekee bibi yake? Anko ndiye anafaa anunue maua apelekee bibi yake. Bwana sana. Haleluya. Jina la Bwana lisifiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Wanawake, mwanamke mwingine akiletea bwana yako maua utafanya namna gani?
Anamletea aje kwanza?
Ngoja, na kama ni dada yake anamletea maua.
Kama ni dada yake mwenye alishanitambulisha kwake niko sawa, lakini mwingine atoke tu kwa ni dada yake.
Sikia watu hapo wenye wanajibu. Dada yako akuletee maua kwa nyumba na uko na bibi.
Kwa nini dada anamletea? Kwa nini dada anamletea?
Huyo dada ako na bwana ama hana?
Ako na bwana.
Na hata kama bwana hana bwana,
Ai, Ako na rafiki.
ako na rafiki? Bwana sana. Maua kwanza inaanzia wapi? Kwa ndoa. Sio nje, kwa ndoa. Kwa nyumba, kwa ndoa kama hakuna maua ya nje haina maana. Maua ya kwanza ni nini? Ni ya kwa ndoa. Na maua ya kwanza ni wewe mwenyewe. Bwana sana. Haleluya. Kabla uende ununue maua, unaona umeua na umeona maua ndani ya Biblia. Ai. Wandugu, Bwana asifiwe. Kama ni wandugu, Bwana asifiwe sana. Ndugu, inua mkono juu. Wandugu, inua mikono juu. Haleluya. Mungu awabariki sana. Haleluya. Hata kama wandugu ni wachache hapa, Bwana sana. Bado Yesu ataru. Unajua kuna siku moja utakuwa role kama hii imejaa wandugu peke yake. Na hiyo siku inakuja.
Amen.
Haiko mbali.
Amen.
Nazungumza habari ya kuwa connected. Kama wewe hauko connected na baba yako, unajuanga hata baraka kupata ni vigumu. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati uko connected na baba yako, unajuanga kuna kitu kizuri kinaweza toka ndani ya baba yako. Jana tukiwa na mke wangu, sasa mimi nilikuwa nimefundisha watu, naambia Valentine ni nini. Na wacha niwafundishe kuhusu Valentine. Ilitokana na nani? Valentine ilitokana na mtu anaitwa Mtakatifu Vale.
Alikuwa Mkatoliki. Bwana sana. Na sifa yake ilikuwa ni nini? Ya kupenda wasichana wadogo na kuwaoa kisiri. Sasa nataka niwaambie maana ya Valentino kama mtu nataka niwaambie maana ya nini? Bwana sifa sana. Alikuwa anaoa wasichana wadogo kisiri. Na hiyo inakubalika kwa Catholic? Inakubalika? Kwa hivyo ni mtu alikuwa na mambo ya kisirisiri mingi ya giza giza mingi mi. Yaani alikuwa anapenda wasichana sana. Bwana sana. Na akaona msichana mwingine alikuwa mrembo, lakini licha ya kuwa mrembo alikuwa kiwe, akamuombea. Na alipomwombea akapona. Sasa alipopona watu wakampenda kwa sababu ameombewa nani? Msichana mmoja nini? Na wakampenda. Hawakuwa mpendi, walikuwa walimpenda baada ya kuombea nani? Na wakatangaza hiyo siku, wakasema kwamba kuanzia siku hiyo wakaweka siku ina ya nini? Mtakatifu. Kwa hivyo kama unasherehekea Valentino, jua kwamba ulikuwa unasherehekea mtu ambaye hakuwa straightforward. Na ninakutanga siku ya Valentine kuna ndoa nyingi zinavunjika.
Na mingi zinavunjikanga pasi, ni ukweli.
Wakati wa Valentine kuna watu wengi wanalala kwa hospitali wamedungwa visu.
Juu ya maua tu. Maua ya
Wakati wa Valentine kuna mtu amewacha ndoa yake kwa sababu mzee hajamnunulia nini?
maua na nguo ya red.
Na nguo ya red. So I mean Valentine ni roho chafu.
Sasa ya nini?
Ni roho. Kuanzia leo ukisherehekea, sherekea at your own.
Mimi sisherekeangi pasi.
Na Mungu ambariki sana mwenye mnipigia makofi. Na wenye mnaumwa muumwe zaidi na muumwe kabisa. Bwana Yesu sana. Lazima muambie ukweli mpaka Yesu arudi. Sitaambia Happy Valentine. Si mtakumbuka sikia siku moja nikiwaambia hivyo. Bwana Yesu sana. Mimi na nikajua kitu kimoja. My wife alikuwa ameniambia siku ya Valentine lazima ufanye nini? Na mimi nikajua hiyo ni nafasi nzuri ya kufundisha ulimwengu mzima. Nikamwambia mama nakupeleka usija. Bwana sana. Na nikatengeneza t-shirt yangu nikaandika Scholar na yake nikaandika Israel. Israel. Sasa amefurahi tunaenda. Na akawa amefurahi sana. Bwana sasa. Hakujua moyoni mwangu nimepata fursa ya kufundisha watu ulimwengu mzima maana ya nini? Bwana sasa. Hallelujah. Bwana, mambo mengine kwa nyumba si lazima mupigane, si lazima mfanye nini? Mnapigania nini? Mnagombania nini? Si unaelewa bibi yako anapenda nini? Unajua unamkamata wapi? Nikajua hapo ndio namkamati. Nikaenda nikafundisha wengine na hata yeye nikamfundishia wapi? Tupigie makofi. Bwana sana. So nasema kwamba be connected. Hallelujah. Unapokuwa connected kwa baba yako, wango uko sure 100% kwamba utapata baraka. Lakini kama hauko connected na baba yako, unajuanga tu hiyo baraka ni 50. Anaweza kunibariki ama asinibariki. Hallelujah. Wacha niwaambie watu ambao mnakuanga against baba zenu kila wakati, ni baraka mnajinyima. Ni baraka mnafanya nini? Mimi nasemanga hivi, baba na mama wakikosana, si mimi nimekosana nao. Hey, tuko pamoja? Baba na mama wakikosana, si mimi nimefanya nini? Bwana sana. Haleluya. Hiyo ni hao wawili. Mimi nitafanya vile maandiko inafanya. Anasema penda baba yako na mama yako siku zako. Si kusema na kama wanapigananga nitawapenda namna gani? Kupigana si yako, wacha wafanye nini? Hiyo haikuhusu. Mwambie mwenzako hiyo haikuhusu.
Bwana sana. Una make sure umetengeneza uhusiano na Anamwambia, baba, nikuta siku nyingine umepiga mama. Baba, nikuta siku nyingine umepiga mama. Utanijua unijua? Laana inakupata vizuri. Hallelujah. Inakupata by fire by na inaikumbatia. Bwana sana. Hallelujah. Hata mimi nasemaga, nilikuwa nasema mimi hata ningekuwa kijana nipate baba ako na ile mpango mbaya. Mpango? Sema mpango mbaya. Nione ni mpango mbaya. Naficha macho yangu hivi sijaona. Sijaona. Mtoto wangu niona mahali hapana baba sijakuona leo. Sijakuona. Kitu naepa ni nini? Nawafundisha. Mnishike vizuri na wafundi. Ati mtu anaenda kusomea mama yake. Mama, nimekukanya leo hiyo mipango ya kando unafanya nini? Unakanya mama kama wewe nani? Kama wewe nani? Una mamlaka gani? Mambo ya wazazi unaondokeaga. Unafanya nini? Unaondokea? Hiyo sio kazi. Bwana asifiwe. Unajua baba ako na kampango lakini unanyamaza.
Hapana sasa.
Nyamaza, mimi ndio nakufundisha. Nakufundisha nyamaza. In Jesus name. Kijua ako na kampango, sio kazi yako kwenda kumkataza. Kuna wazee wenzake. Kuna mandugu za. Si wewe mtoto. Kama una agree na mimi inua mkono juu. Haya, weka kama niko chini. Kama hauagree na mimi inua mkono juu. Miriam pekee yake. Sasa baba nimekuta si mtu mzuri. Si mtu mzuri. Lakini kila wakati baba yangu, haki mimi baba yangu, wewe nimebeba baraka zako. Baba anahitaji tu kusema kitu kimoja. Mtoto wangu, maisha yako hautawahi kaukiwa. Hautawahi. Kinywa cha baba ni kinywa cha hey! Kinywa cha baba ni kinywa cha akisema amesema. Hata kama ni mchawi akisema Mungu amesema. Andika chini. Nafundisha habari ya kuwa connected. Bwana sana. Hapa si kuna madhabahu ambaye inakupigania. Haleluya. Nani ambaye anajua kuna madhabahu inampigania? Ni nani anajua? Kama haujui, nitakufundisha leo. Haleluya. Hapa unaabudu ni madhabahu, si ndio? Ni madhabahu. Na kama hautakuwa connected nayo hayo madhabahu, hata uombe, hata uende ujifunge, hata ulie machozi, haya madhabahu hayatakupigania. Amen. Lakini kama utakuwa connected na yale madhabahu, Bwana sana, uko connected na yale, uko connected na ile neema iko mahali pale, Bwana sana. Ukiwa connected na yale madhabahu, always hayo madhabahu yananena kwa niaba yako, yanaongea kwa niaba yako. Unajua kuna watu wengi katika maisha yao kile wanachopigana nayo ni madhabahu. What we call madhabahu. So madhabahu. Kwao kuna madhabahu ya kutoolewa. Bwana asifiwe sana. Ya kuto. Huyu mtu hata alete maaskofu kwao, waombe kwa hiyo familia. Hiyo familia ni ex, hawataifanya nini? Hawatai olewa. Bwana sana. Kuna kwingine kwao madhabahu yao ni ya kukunywa nini? Sema pombe. Hata nikimwekelea mikono, nimwekelee hata miguu, nimwekelee hata nini, hata nimukalie, nimuombee, hata wacha kunywa pombe. Hallelujah.
Bwana sana. Hata nikichukua chupa ya anointing, eh? Hata kama ni ile ya 2 liters, nikuje nimumwagilie. Atatoka hapo kwanza ndio na kunywa sanduku moja. Bwana sana. Kwa sababu madhabahu ya kwao ni ya ule. So kama kwenu kuna madhabahu, lazima ukuwe connected na madhabahu ya kiu. Naona kuna watu hanielewi. Kama kwenu kuna madhabahu kinyume na wewe, lazima ukuwe connected kwa madhabahu ya nini? Ya kiungu. Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako kuwa connected. Bwana sana. Hallelujah. Lazima pia kuwe connected na baba yako wa kiroho. Amen. Si wakati unasikia watu wanampiga huko na wewe unageukia pia unaanza kufanya nini? Hata mimi huyo, hata mimi huyo pastor simuelewa. Hata uombewe. Hata nilie machozi, hata nikuombee. Na hatuko connected. Hakuna kitu kitafanyika kwako. Vifungo havitaondoka kwako, vitazidi kukaa kwa. Bwana asifiwe sana. Kama huko connected na haya madhabahu, ukifika kule nje uyatetee. Watu unajua kuna wakati mmoja hii kanisa hapa tulikuwa tumepigwa vita. Bwana sana. Tulikuwa unajua pale tumeandika soul we, na unajua kuna watu unless wawekewe miwani ndio wasome vizuri. Umeona tu vizuri tumeona wanaandika soul, lakini akifika pale anaona Winners Chapel. Na tumeandika tu vizuri soul winning, lakini akifika pale anaona Winners. Na soma vizuri nimeandika soul winning, nasema Winners Chapel. Ndio huko nje. Anasema na pale kwetu kuna kanisa inaitwa Winners. Ah, hiyo kanisa ni ya mashetani. Hiyo kanisa wana sacrifice watu. Nasema na ni sababu mimi ninakuanga na wasiwasi na hiyo kanisa. Hiyo sijakuwa nini, nakuanga na wasiwasi na nini? Sijawahi amini hiyo kanisa kabisa, sijawahi. Kumbe ni Winners Chapel. Kwa hivyo hata uombewe na pastor, hata akuwekelee mikono, hata akuwekelea mpaka kipara, ifanye nywele, ifanye nini? Ikuwa na kipara kama yangu. Lakini hakuna kitu kinafanya nini? Akuombee, akupake mpaka anointing, akupake mpaka nini? Anointing wapi? Kwa kichwa. Katika jina la Yesu pokea. Pokea, pokea. Pokea, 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 pokea. Pokea, pokea. Ukitoka tu kwa nje anasema hiyo kanisa hiyo ya Winners Chapel. Kwanza siku hiyo ndio unakuwa mwenda wazimu mbaya sana. Siku hiyo hata unaruka kichwa kabisa sema hiyo kanisa ya Winners Chapel ukipita mzuri unasema kuna kanisa lingine lilifunguliwa hapa ni Winners Chapel umeiona? Kuna kanisa gani? Na nimekumwagilia mafuta. Sasa inakufanya unakuwa mbaya zaidi. Habari yako? Umesikia kuna kanisa ya Winners Chapel hapa limefunguliwa hapa? Limefunguliwa hapa. Hiyo kanisa ni mbaya, mbaya. Mbaya sana. Bwana sana. Na si Winners. So mimi nilifika mahali nikapigwa vita ya Winners. Na hata Winners Chapel kwenye mimi sijui. Sijui. Hatujui Winners. Hata hatujaikanyaga huko. Lakini napigwa vita ya Winners. Nikamwambia Mungu sasa hii vita ni nani? Ni yako. Vita hii ni ya nani? Mungu tingilia na utupiganie. Na hakika Mungu akaingilia akafanya nini? Akatupigania. Je, Winners Chapel ikaenda kwa Winners na Soul Winning ikarudi kwa Soul. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So wakati ambapo hauko connected na madhabahu yako, hakuna wakati utakuja kubarikiwa. Hakuna wakati hali yako itabadilika.